Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole ameweza kuchukua ule ujumbe ambao aliweza kuposti mwanadada Paula kwenye peji yake ya Instagram, akimuonya Konde Boy asimfuatilie. Anamwambia kwamba kama wewe unavuta bangi, kama unavuta bangi mdomoni, basi mimi navutiaga bangi makalioni. Ukiendelea kuniongelea mimi, basi nitakuchafua kweli kweli. Lakini Ustaz Juma na Msoma anakwambia wewe ukijifanya unajua kuongea, sisi ndo tunajua kuongea kweli kweli. Yaani Matimu Konde Gang wanajua kuongea kuliko maelezo. Ukijifanya unajua kumchamba Konde Boy, basi watakuchamba mpaka utachanganyikiwa. Juma Lokole, mashabiki wanamwambia kwamba Juma Lokole wewe sio mbea wa ukweli, kwa sababu mbea gani ambaye unakuwa unachagua habari za kuposti? Kama kweli wewe ni mbea, posti taarifa zote ambazo zinawahusu hao watu. Kama zinamhusu Kajala, posti anazoposti Harmonize, posti kwako ili watu waweze kujua. Wanamwambia Juma Lokole umezalilika sana, lakini Juma anakuambia yeye yuko upande wa Kajala na Paula mpaka mwisho wa maisha yake. Ujumbe wa Paula yeye ambao aliweza kuposti mpaka Juma Lokole anakuja kuposti kwenye page yake ya Instagram ulikuwa unasema hivi: kijana, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi. Yaani mimi niache kabisa. Unanijua kichwa changu vizuri sana. Uliamua kuchambana naye na kumzalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiiguse kabisa. Sitaki kuvunjia heshima. Siko kwenye mudi kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi mdomoni, mimi navuta matakoni. Sasa tulia. Huo ni ujumbe na maneno ya kwake Paula ambayo aliweza kuandika siku ya jana kwenda kwa Konde Boy akimuonya. Juma Lokole akaja akasema kwamba leo ni mibangi day. Yule naye mwenzie wanatoa nyimbo kali, yeye limekalia mipasho tu. Wa Makonde ni washamba jamani, na miguu yake yenye funza. Huyo ni Juma Lokole anamwambia wenzake wanatoa nyimbo kali, yeye amekalia tu mipasho. Wa Makonde ni washamba jamani, na miguu yake yenye funza. Baada ya kusema hivyo anasema kwamba Juma Lokole, acha kumdhalilisha mwanaume mwenzio kama kweli ni mwanaume. Yeye kawachana ukweli, kashawatumia mama na mtoto. Shida iko wapi? Kwa sababu bora miguu yenye funza kuliko mwanaume kuwa kama wewe. Wanaotamani Makonde aendelee kulewa jamani, ili azidi kutupa ya moyoni kuhusu hao watu. Gonge like twende pamoja. Naona hapo kuna like zaidi ya 600. Watu wanataka vita iendelee. Kama unataka jamaa aendelee kulewa jamani, gonga like. Au mwingine tena naona kuna like kama 500. Wasema timu Harmonize, hebu tujuane kwanza. Wasema kwamba Harmonize unamkubali na nilikuwa nasubiri post yako Juma, umwambie dada Kajala aache kumzungumzia Harmonize, anajaibisha tu. Maana anakoelekea anaenda kudhalilishwa zaidi ya hapo. Tulia dawa iwaingie, acheni kumchafua kupitia reality show yenu kila siku. Harmonize utazani ni yeye kawatoa bikra, wapumbavu nyie, mnataka kutrend tu muweze kuonekana na nyie mna kitu eti mnakifanya. Wasema nilivyomuelewa Harmonize ni kwamba amekula wote mtu na mama yake. Ina maana Harmonize alianza kula mtoto, baadaye akafata mama mtu. Ndio kitu ambacho tunakijua Juma Lokole, hata mseme vipi. Hebu waache wa Makonde, utamu wa mwanaume wa Kimakonde tuulize sisi wanawake. Tulia tu wewe, kazi yako tunaijua. Pia huyo mtoto akae kimya kuepusha mengi, ana safari ndefu bado. Mshauri vizuri kama unampenda, acha kumpa sifa za kijinga Juma Lokole. Huyu mtoto anajizalilisha tu kumwongelea mwanaume ambaye kawatembea nao wote. Huyu mtoto naye hana adabu, anabishanaje na ex wa mamake? Huo si ni ujinga? Yaani kabisa, maana funza zinatibika ila wanasema tunasubiria alewe zaidi, maana ndio kwanza kamaliza chupa ya kwanza. Yao yao. Wasema tulia dawa iwaingie vizuri nyie wapuzi. Wasasi utulie mbwa wewe wa Makonde, tumekujaje hapo? Mpuzi wewe. Pambaneni na Konde Boy ameshawashinda. Mkome kama wamefanya ududu wasichambwe.
Wasa kwamba asante Harmonize kwa kutupa ukweli, sababu Kajala hajielewi. Kama yeye ni mtu mzima, wafikiri Harmonize hana mafaili ya Kajala? Je, pombe zikizidi akatuletea na connection itakuwaje? Akatupostia na video za Paula wakifanya wakizagamuana. Emtulieni, acheni midomo midomo Juma Lokole. Wasema tulia Juma, mnyoshwe kwanza. Wamezoea kumwona kaka wa watu anakaa kimya, mwacheni kabla hajawaibisha na ushahidi upo nao. Tulia wewe shangazi, vita bado mbichi sana. Tulijua utakuja kuingilia, lakini tunakwambiaje Juma hauwezi. Dawa ya moto ni moto, acha dozi waingie. Aliwanyamanzia sana, wakataka wampande kichwani. Siku zote mwanamke kubishana na mwanaume ni kutaka kujidhalilisha tu, bora wamwache konde wa watu. Watazalilika bure, watazalilika hadi sio poa. Ajibu moja tu, Konde Boy amesema ili aweze kumfurahisha. Hadi sasa Konde Boy ana goli 6, lakini upande wa pili wana goli 1. Wasema mmepaniki, mbona jana bibi aliongea mkashangilia. Wasema kwamba huyu Kajala tulimwambia kabisa asirudiane na huyu jamaa, mtu amemvulia mwanao utupu, unawezaje kurudi kwake? Alituona sisi ni wafala, akawasikiliza kina Mwijaku na wengine wakamwambia arudi. Sisi tunaujua maadili ni nini, tulionekana mafala, hatujui kitu, kisa pesa na magari. Ajarudisha matege. Una sasa nini hiki? Leo mtu anakuita zee, mara nyumba ya wazazi yako ilikuwa kama choo cha stendi. Wanawake baadhi yenu tujifunze pia, mkishaona gari na hela mnachanganyikiwa, mwisho wake ndo huu, ushashushwa thamani mbele ya jamii kiasi kwamba hata kupata mwanaume wa maana ni ngumu. Utaendelea kukutana na wahuni tu, maana thamani yako imesha kuwa ya hovyo kila mahali. Wanaume sio wajinga, wanaishi na wewe kutegemea pasti yako. Pasti ya mwanamke ni CV kubwa kwetu sisi wanaume. Nyiendeleeni kushindana na wanaume wa kukaza mafuvu. Wanaume sio watu wazuri jamani. Mimi mpaka namwonea huruma kweli kweli huyu ndugu yangu Kajala Masanja kwa yote ambayo yanaendelea. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati kwa baadaye unapojaa akibless. See you once you see kwa taarifa nyingi za kutosha. Usisahau kulike na comment, kuendelea kuenjoy zaidi. Ciao.